Na basi tukianza ni kwamba wakuu katika sekta ya afya kutoka kaunti nne humu nchini kwa ushirikiano na shirika la Amref wanafanya mkutano wa kuangazia mbinu za kuimarisha vita dhidi ya ugonjwa wa korona, kadhalika kuanzisha mpango wa kutoa huduma nyingine za matibabu humu nchini. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno anazungumza na washikadau mbalimbali kutoka kwenye sekta ya afya mjini Kisii, na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili atueleze yanayojiri. Kwako Chrispine.
Na Mwanahamisi, tayari mkutano huo umeanza katika mji wa Kisii ambapo washikadau mbalimbali kutoka sekta ya afya kwa ushirikiano na lile shirika la Amref wako hapa kuhamasisha umma kuhusu masuala yanayofungamana na ugonjwa wa korona na vile vile jinsi ya kutibu, jinsi watakavyotaka wenyeji wa kaunti hii ya Kisii kujitokeza ili angalau wao pia waweze kushughulikiwa kutokana na magonjwa mengine. Kwa mengi zaidi nataka tukuzungumza naye wale washikadau. Nitaanza na kutoka Amref, atuambie tu mkutano huu ni upi na ni kaunti gani ambazo zinahusishwa katika mchakato huu mzima.
Asante Chrispine kwa nafasi. Kwa jina naitwa Joram Munditi, nafanya na shirika la Amref Health Africa in Kenya. Katika mkutano wa leo tuko hapa na County Health Management Team ya Kisii ili tuweze kupanga mikakati jinsi tutakavyosaidiana kuhamasisha watu wetu wa Kisii kuhusu mradi wa COVID-19 na mradi ambao utasaidia kupima watu yale magonjwa ambayo yasiyoambukizana, that is NCDs, magonjwa kama diabetes, magonjwa kama hypertension. So apart from Kisii kuna kaunti zingine ambao hii mradi itashirikiana ni kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Kajiado na kaunti ya Narok. Asante.
Asante. Tukizungumza naye afisa ama mkurugenzi mkuu wa idara ya afya kaunti ya Kisii, kwanza kwa watazamaji tutawaambia unaitwa nani, kisha tuambie hali kuhusiana na ugonjwa wa corona kaunti ya Kisii imefika wapi na mkutano huu una umuhimu gani?
My name is Dr. Nkware Richard, the County Director for Public Health. With me here is the County Health Management Team and our partners, that is Amref and Croda Foundation. We are here to plan for outreach programs for COVID-19 vaccination and outreach programs for screening and diagnosis and care for non-communicable diseases. From last year, we have had Amref on the ground with the support of CDC Africa, supporting the county on COVID-19 outreaches. We now have a new partner called Croda Foundation, which will be supporting the CDC, I mean, non-communicable diseases, the screening and diagnosis and treatment. We are very glad that they are joining us to support these programs. COVID is still here with us. So far, we have been able to vaccinate about 50% of our target population, which is about 700,000. And there's an emerging trend where we are seeing very many cases of non-communicable diseases. So this support from Croda through Amref will really assist the communities to know their status in terms of diabetes, hypertension, asthma, and any other non-communicable diseases that they could be having. So we are very glad, and we are here to plan so that we have the exercise being very successful. Thank you very much.
Asante. Alafu labda swali tu moja, ni nini ambacho inasababisha labda wale wagonjwa ama wakazi wa kaunti ya Kisii kutochukua ile jab ya COVID?
We have had misconceptions. We are trying to reach out to the communities and educate them. Initially, they feared that the vaccine was not safe, that it had other side effects. But through our programs, we have been able to educate them that it is safe. They can actually see, as most of us are vaccinated, we are healthy and we don't have any side effects. And that has made them come out and get vaccinated.
Asante sana. Bwana Hamisi, labda sijui kama sekunde 30 tu huyu, kuna mwanadada mmoja hapa labda aweze kusema tu kuhusu yale ambayo anashughulikia.
Yeah, my name is Beatrice Matara. I'm the County Health Promotion Coordinator. Under the program of health promotion, our main role.
Swahili.
Our main role is to create community awareness, and through the support of various partners like Amref, Red Cross, and the one that is coming, that is Croda Africa, we've been able to create a lot of awareness at the community. We have a lot of myths and misconceptions at the community. First, there is that question that are people with NCD supposed to be given the vaccine? That is the information that we've really been giving the community, that those are the people that have been given priority to get the vaccine.
Asante sana. Asante sana. Madaktari ni kama wanaogopa kuzungumza Kiswahili hapo. Kwa hivyo Mwanahamisi, ndivyo hali ilivyo. Tutakuwa tukirejea ndani ili tuweze kuzungumza ama tuweze kusikiza jinsi ambavyo hafla hii inavyoendeshwa. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wakazi wamejitokeza kwa wingi ili waweze kufanyiwa ukaguzi kutokana na yale maradhi ambayo hayawezi kuambukizwa, na vile vile wenyeji wanazidi kuhimizwa kujitokeza kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa hivyo nitakuwa nikiachia hapo Mwanahamisi, kwako tena studioni.